Na tukawa na muda wa kuomba kwa muda mrefu sana jana, na kuna mambo makubwa ambayo yametendeka katika ulimwengu wa roho kwa maombi yale ambayo tumeendelea kuomba na tuliyoyaomba jana. Lakini leo nataka tutazame mambo muhimu katika kupigana vita hii ya madhabahu za kifamilia. Mambo muhimu katika kupigana vita hii ya madhabahu za kifamilia. Nataka tuangalie juu ya mambo kadhaa hivi, sawa na vile Mungu alivyoniwekea tuzungumze leo. Mambo muhimu sana katika kupigana vita hii ya madhabahu za kifamilia. Ni mambo muhimu na ya msingi sana katika maisha yetu. Jambo la kwanza, tafuta ufahamu juu ya damu ya Yesu. Tafuta ufahamu juu ya damu ya Yesu. Kumbuka tunaangalia juu ya mambo muhimu sana ambayo ni ya msingi tunapopigana vita hii ya madhabahu za kifamilia. Ni mambo muhimu sana na ya msingi sana. Tafuta ufahamu juu ya damu ya Yesu. Tafuta ufahamu juu ya damu ya Yesu. Nafasi ya damu ya Yesu ni kubwa sana katika kutuweka huru kwenye maisha yetu ambayo Mungu ametupa. Nafasi ya damu ya Yesu ni kubwa sana katika kutuweka huru katika maisha yetu ambayo Mungu ametupa hapa duniani. Na kwa sababu ya umuhimu na umaana wa damu ya Yesu katika maisha yetu, tunapaswa kwa bidii sana kutafuta maarifa au kutafuta ufahamu kuhusu damu ya Yesu. Na damu ya Yesu ndiyo ambayo inayoweza kutusaidia katika kuondoa uhalali. Hebu tuseme uhalali. Damu ya Yesu ndiyo ambayo inaweza kutusaidia kuondoa uhalali wa hiyo mipaka ya kifamilia kuendelea kuyashikilia maisha yetu. Na tunaposema neno uhalali, tunazungumza juu ya jambo ambalo lina uthibitisho wa kisheria. Jambo ambalo lina uthibitisho wa kisheria kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa uhalali au ina uwezo wa kututoa kisheria kwenye hiyo mipaka, kwenye madhabahu za kifamilia. Kumbuka tulipotoka ya kwamba madhabahu za kifamilia zinakuwa na uhalali wa kisheria wa kumzuia mtu na kumwekea mipaka katika maisha yake, hata kama inapotokea ameanza kumwabudu Mungu mwingine, kama hajajua namna ya kutumia damu ya Yesu, kuna vipengele katika maisha yake hawezi kuvuka kama vile ambavyo tunapaswa kusogea. Kwa hiyo inatulazimu kama wana wa Mungu tunapopigana vita hii na tunapotaka kuwa huru, na Biblia inasema anatuweka huru, na akishatuweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Lakini katika kutuweka huru ni lazima tuwe na ufahamu na kitu ambacho kinatuweka huru kweli kweli katika maisha yetu, na hicho ni damu ya Yesu. Tukumbuke ya kwamba damu ya Yesu ndiyo iliyolipa heshima jina la Yesu. Jina la Yesu lisingepata heshima ambayo limepata mpaka leo isipokuwa ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Kwa sababu Biblia inatuambia juu ya jina la Yesu, na kwa kuwa tunafahamu na tunaendelea kusoma Biblia na tunaendelea kusikia neno la Mungu, tunajua ya kwamba jina la Yesu au jina Yesu, Yesu alikuwa amepewa lile jina mara tatu. Kuna jina alilopewa anaitwa Yesu alipobatizwa. Biblia inasema akabatizwa, akaitwa jina lake Yesu. Maana yake kuna jina la Yesu ambalo ni la ubatizo, alibatizwa akapewa jina Yesu. Lakini Biblia inazungumza juu ya jina alilorithishwa, jina la baba yake, kwamba Yesu alirithishwa jina la baba yake, na hilo jina tunajua ni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pengine anazungumza na kusema alipotii hata mauti, alikirimiwa jina lipitalo majina yote, yaani jina la Yesu. Sasa lile jina ambalo ni Yesu alilokirimiwa baada ya kufa msalabani, baada ya damu yake kumwagika kwa ajili yetu, ndilo jina lipitalo majina yote. Kanisa, Bwana asifiwe. Maana kabla ya damu ya Yesu lile jina halijawa na ile nguvu ambalo lilikuwa nalo baada ya damu yake kumwagika pale msalabani. Kwa nachotaka tujue hapa, kinacholipa heshima jina la Yesu ni damu ya Yesu. Na shetani anaiogopa sana damu ya Yesu kabla ya jina la Yesu, kwa sababu damu ya Yesu anaweza akaitumia mtu ambaye hata sio Mkristo na likamsaidia. Lakini jina la Yesu limewekwa kwa ajili ya watu walioko kwenye agano. Lazima useme ndio kwa Yesu, lazima useme ndio kwa Yesu, ndipo unaweza ukatumia jina la Yesu nalo likatusaidia katika maisha yetu. Lakini damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kila mtu, na anapoikiri na kuiamini hiyo damu ya Yesu, kuna kitu kinatokea katika maisha yake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa damu ya Yesu moja inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Petro wa kwanza mlango wa kwanza ule mstari wa pili. Petro wa kwanza mlango wa kwanza na ule mstari wa pili, anazungumza pale, anasema kwa kule kutakaswa kwa Roho na kwa damu. Kwa kule kutakaswa kwa Roho na kwa damu. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatuweka huru, inatutakasa, inatutenga kwa ajili ya kusudi maalum la Mungu. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu tunatakaswa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, damu ya Yesu inatufungulia mlango wa kupaingia patakatifu. Damu ya Yesu inatufungulia mlango wa kupaingia patakatifu. Tusingekuwa na uwezo wa kupaingia patakatifu isipokuwa ni kupitia damu ya Yesu. Tusingekuwa na uwezo wa kwenda patakatifu pa Mungu isipokuwa ni kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu inatufungulia mlango wa kupaingia patakatifu kwa Mungu. Waebrania mlango wa 10 mstari wa 19 na 20. Waebrania mlango wa 10 mstari wa 19 na 20. Ndipo Biblia inapozungumza kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu kupitia kwenye pazia lililo hai alilotufanyia linalopita katika mwili wa Kikristo. Kwa nachotaka tujue hapa na tuone ni kwamba damu ya Yesu inatufungulia mlango wa kupaingia patakatifu. Mimi na wewe tusingepata ujasiri wa kupaingia patakatifu kama isingekuwepo damu ya Yesu. Lakini tunapopitia katika damu ya Yesu, ile damu inatufanyia njia ya kumuona Mungu, inatufanyia njia ya kusikilizwa na Mungu. Lakini jambo la tatu, damu ya Yesu inafuta hati ya mashtaka, inafuta hati ya mashtaka alionayo shetani kutushtaki. Damu ya Yesu inafuta hati ya mashtaka alionayo shetani kutushtaki.
Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14. Damu ya Yesu inafuta hati ya mashtaka. Damu ya Yesu inafuta hati ya mashtaka aliyonayo shetani kutushtaki. Wakolosai 2 mstari wa 14. Na hii Biblia inasema, na ile hati iliyokuwako kutushtaki aliyokuwa nayo shetani aliifuta kwa kuigongomelea msalabani. Na anaposema hati ya mashtaka, kitu ambacho ni hati, mtu akisema nina hati, akisema hiki kiwanja nina hati, maana yake hiki kiwanja ni cha kwangu kisheria. Hichi kiwanja ni cha kwangu kisheria, kina uthibitisho wa kisheria juu ya mipaka yake, kina uthibitisho wa kisheria juu ya uhalali wake wa kimauziano na makabidhiano. Na ndio maana mpaka tukawa na hati ya kiwanja. Lakini anaposema hati ya mashtaka, ni hati ambayo inatushtaki mbele za Mungu. Unisikilize sasa kwa makini sana. Tunaposogea mbele za Mungu kuomba, Biblia inasema Mungu wetu hufanya hukumu za haki. Na kama anafanya hukumu za haki, anasimama kwenye nafasi yake kama hakimu kuhukumu. Na hakuna hukumu ambayo inatolewa kama hakuna upande wa mshtaki na upande wa mshtakiwa. Kwenye Petro wa kwanza mlango wa 5 ukisoma mstari wa 7 na wa 8 utaona Biblia ikiwa inasema, na mshtaki wenu Ibilisi akizunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze. Kwenye ile Petro wa kwanza 5:7 anazungumza juu ya mshtaki wenu Ibilisi, mshtaki wenu Ibilisi. Maana yake mimi na wewe ni washtakiwa ambao tunashtakiwa na adui. Adui anaposogea anasogea saa ngapi? Unaposema Baba nisaidie nivuke kwenye hii mipaka, Mungu